Kwa jina kwanza naitwa Felician Francisco, ni driver, nasafishaga abiria Geita Katoro, Sengerema, Mwanza. Kwa kweli hii imeumiza sana bro, kwa sababu sisi yani ukija kuangalia driver kama mimi hivi ama tajiri mwenyewe mwenye gari ananunua vipuli vya gari, anamwaga oli, anafanya service maboro joint, ma sijui manini matanodi end hayo. Haya mafuta yenyewe tulikuwa tunaona 3,070 kwa 60. Sasa hivi yamepanda yamekuwa 4,020. Yaani imeongezeka 1,000, haijawahi kutokea Tanzania. Sio kwamba wapi wale, Tanzania haijawahi kutokea mafuta yakapanda shilingi 1,000 na kitu juu kwa mkupo namna hii. Hii imeathiri sana. Sio kwamba wenye magari tu, mpaka na wananchi wataathirika pia vile vile. Kwa sababu sisi wenyewe hapa hata kusafirisha tunaona aibu sasa. Yaani ni hasara. Mimi sipati kitu, mwenye gari naye ndio hivyo tena. Mavipuli yanapanda tu kule madukani, ukienda ukauliza vipuli vya magari, matairi yanapanda kila siku. Service yani imekuwa juu. Gari inakosa faida, hamna faida yoyote brother. Yaani hapa sisi tunahangaika kwa kweli. Serikali tuangalie, ibadilishe mfumo. Tulikuwa tunabebea kama hapa mimi nipo naenda Katoro sasa hivi, nilikuwa nabeba kwa 2,000. Hii 2,000 sasa hivi abiria wanne ndio inanunua lita moja. Yaani nibebe abiria wanne, abiria 2,000 mbili, wangapi? Wawili ndio nipate shilingi 4,000 ya lita moja. Abiria tena wawili, lita mbili abiria wanne. Aya niambie, si nitakuwa nanunulia mafuta tu bro.
Kwa majina anaitwa Yusufu Athumani Ruiso. Kwa jina la kia anaitwa Swela Bufo Kamtisha Alimuungu akazuva kama bala uchali omwana njekitela lungu vichulo vilabagi mama ngojeni muha. Ni hivi blaza, yani huu ni mfumo wa matajiri kutafuta nini? Pesa. Wamebana mafuta, sio kwamba eti sisi tumeathirika na mafuta eti vita vya Irani. Leo hii mimi niko na blaza hapa, mafuta bado ya shilingi 3,000. Inafika jioni inapewa 5,000, 7,000, 10,000. Anasema tunakata mafuta ya bosi, tunaweka pesa mezani, hamna hela. Leo hii amepanda mafuta 4,000. Unadhania mimi konda nitaambulia nini hapo? Ikifika jioni sinapewa 3,000.
Na hii haijawahi kutokea kupanda kwa
Haijawahi kutokea, haijawahi kutokea mafuta shilingi 4,000 blaza. Mimi nimekaa Dar es Salaam, mafuta hayajawahi kupanda 4,000 Tanzania, haijawahi.
Shida bia zetu sasa wameshakariri bei, ni vita, hawaelewi. Ukimweleza swala la bei bana, ni mafuta limepanda bei, wanatuona sisi madereva wauni, kwa sababu hawasomi vibao vya sheli, hawaoni bei. Kwa hiyo sisi tukiwaambia sisi bei zetu, maana sisi ndio tunajua bei za mafuta, hawatuelewi. Lakini kihalisia saizi aisee, inaumiza sana, inaumiza. Na kifupi, mimi kwa kweli 500 si bebi, 500 si bebi kwenye bajaji, 500 si bebi.
500. Wao kwa nini?
Labda mabadiliko tena ya bei yakitokea nitabeba 500, lakini kwa saizi hapana, 500 si bebi.
Hata mimi siwezi nikafanya hiyo kazi kwa sababu we lita moja ni shilingi 4,000 na senti 42, sawa? Alafu unachukua abiria wa shilingi 500 na 500 ukiangalia umbali wa kutoka hapa kwenda Nyankumbu, sawa, almost unaweza ukajikuta ni kama kilomita 1 na point au 2 au 3 kabisa. Sasa ukichukua kwa 500, na sio kwamba bajaji unaondoka umejaza abiria, hapana. Unaondoka na abiria mara leo unategeshea kwamba nisome gepu, nikifika huku utachukua na okota okota, abiria anajaa, lakini unashangaa unafika na abiria wawili.
Kupanda kwa mafuta kumenichanganya kwa sababu mimi nilikuwa natokaga 14 Kambarage kwa daladala ya baskeli, ila kumenifanya mpaka daladala wa baskeli anipandishie bei, wakati daladala wa baskeli alikuwa ananibeba kwa 300, na wakati hiyo 300 nilikuwa napanda aisi. Sasa hivi aisi ni 500, na wakati 300 ilikuwa inanifikisha hadi mlangoni. Sasa hivi ndo naingia kwa jero. Maisha kweli yamekuwa magumu. Serikali tuangalie. Upande wa bajaji nao ndo maisha yamekuwa magumu, maisha ndo yamekuwa magumu kabisa. Ukiwaambia nina 400 wanakusema wewe mama unadharau. Naambia sina dharau, najibalance kulingana na pochi yangu inasemaje. Ila sasa kwa sababu na ugumu wa maisha na upandaji bei wa mafuta umesababisha uonekane ukisema mimi bei pungufu unaonekana kama vile msafiri unamdharau msafirishaji.
Kutana na mlipuko wa bei namna ulivyotuijia kama sisi wa Tanzania. Kweli tumezoea kwamba kila mwisho wa mwezi huwa kuna upungufu wa bei, lakini hapa maongezeko ya nini ya bei. Lakini tumeshangaa sana kuona kwamba bei inatoka kwenye shilingi 3,064 Inapanda kwenda shilingi 4,020, jambo ambalo tumesikitika kwamba mbona serikali imeongeza bei kubwa ya hivyo, hata wenyewe kutubeba kupunguza makali ya bei haikuwezekana. Lakini tukienda moja kwa moja, sisi wasafirishaji tuna changamoto ya abiria kulingana na mlipuko wa bei. Abiria amezoea kutoka Geita stendi kwenda mjini ni shilingi 1,000, lakini leo hii anakutana na shilingi 2,000, jambo ambalo linaleta sintofahamu kwa wateja na wasafirishaji. Kwa hiyo tungeomba tu serikali ijikite kwenye kuangalia haja ya wananchi wake, namna wanavyoishi katika hiki kipindi kigumu ambacho kinaendelea kutuathiri sisi. Hususan waziri mwenye dhamana alituambia kwenye vyombo vya habari kuwa wanayo stoko ya miezi miwili hapa nchini. Sasa tunashangaa hiyo stoko ya miezi miwili imeshaisha na miezi miwili bado haijafika. Kwa hiyo serikali angalau waangalie namna ya kupunguza makali ya wananchi.
Niwahakikishie Watanzania mafuta tunayo na serikali itafanya kila liwezekanalo kuhakikisha shughuli ziendelee kama kawaida kwa upatikanaji wa mafuta wa wakati wote.